Ndugu msikilizaji, napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki, kipindi ambacho Mungu ametupa neema ya kukutana tena, kipindi maalum kinachoitwa Siri za Mafanikio katika Maisha. Mimi naitwa Pastor Sako Mayrick na ninaendelea kuongea na wewe kuhusiana na kitabu ambacho Mungu amenipa neema kuandikwa, kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, na leo tunaingia katika sura ya 5, tunaangalia mifano ya watu waliofanikiwa kibiashara. Ninatambua kwamba umetumia muda wako wa thamani kwa ajili ya kuja kusikiliza kipindi hichi, na ninakuahidi kwamba baada ya kipindi hiki maisha yako unayotazama hayatakuwa kama yalivyo leo. Ndugu msikilizaji, na leo tutaangalia sura hii inaongelea mifano ya baadhi ya wafanyabiashara wakubwa duniani na Tanzania walioweka malengo na kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na kuzidi hata malengo waliojiwekea na kupata fedha nyingi sana kama matokeo ya mafanikio. Sehemu kubwa ya taarifa hizi nimezitoa katika kijarida cha Forbes cha kule nchini Marekani. Unapoendelea kusoma wasifu, ni muhimu kuendelea kutambua ni kanuni gani watu hao walikuwa wakizitumia katika maamuzi yao mbalimbali. Hata hivyo, kikubwa ni kuwa na tabia ya kuepuka matumizi yasiyokuwa ya lazima, kutunza fedha kidogo kidogo anazopata kama msingi wa biashara nyingine. Katika semina zetu tuna msemo, ukitaka matunda baadaye, basi usile tunda ukatafuna hadi mbegu. Do not eat the fruit together with its seed. Kitu kingine kwa watu hawa ni kuwa walijiepusha kabisa na mikopo yenye riba katika hatua zao zote za kwanza biashara zao, na walikuja kuchukua baadaye baada ya kuwa na uhakika wa kudumu wa biashara mojawapo. Unaposoma mahali hapa ni muhimu kukumbuka kuwa kinacholeta utajiri ni mafanikio, na utajiri si mafanikio bali matokeo ya mafanikio. Ni hatari sana mtu kufukuzia matokeo baada ya kufukuzia chanzo. Naanza labda mfanyabiashara mkubwa ambaye tunamjua wote ambaye anaitwa Bwana Bill Gates. Alizaliwa mwaka 1955 katika familia ya kawaida. Babake alikuwa mwanasheria na alitamani sana watoto wake pia awe hivyo. Alianza kujua mifumo ya kompyuta akiwa na miaka 13 na alikuwa na maono na malengo ya kufanikiwa kibiashara. Ili kutimiza ndoto yake, aliacha chuo na kupenda sana kuprogram kompyuta. Alikuwa anafanya kazi masaa 16 kwa miaka 5 mfululizo na kutunza kile alichokipata. Baadaye akawa tajiri mkubwa duniani akiwa na miaka 39. Alikuwa mbishi mbishi nyumbani na wazazi wake walipenda kuwapa watoto wao mashindano nyumbani. Utajiri wa Bill Gates kwa sasa unafikia shilingi trilioni 250. Mwingine ni Bwana Warren Buffett. Alizaliwa mwaka 1930 nchini Marekani katika familia ya kawaida. Alipata maono ya kuanza biashara toka akiwa mdogo sana na alipenda sana biashara, na katika umri mdogo alianza biashara ndogo ndogo kama vile za kuuza chupa za soda, chewing gum na kuuza magazeti kila mlango. Pia aliuza duka la babu yake, na alipokuwa sekondari aliuza mpira wa kuchezea na stampu, vifaa vya baskeli, na baadaye aliwekeza fedha aliyohifadhi kwa muda kwenye masoko ya hisa na kuwa tajiri mkubwa duniani baada ya kufanikiwa katika malengo yake. Kwa sasa Warren Buffett ana utajiri wa shilingi trilioni 190. Ni muhimu kujua kuwa utajiri ni matokeo na sio lengo. Mwingine tunaweza kumjifunza ni Amancio Ortega. Alizaliwa mwaka 1936 akiwa mtoto wa nne wa familia yake. Ni tajiri mkubwa sana katika Ulaya yote. Aliacha shule akiwa na miaka 14. Alizaliwa katika familia maskini na alianza kwa kuuza duka la mtu la kuuza nguo. Akajifunza kushona nguo yeye mwenyewe, hasa mashati, na baadaye akaanza kuuza nguo kwa jina la Zara. Alikuwa na tabia ya kutumia fedha na kuwekeza, kutunza fedha na kuwekeza. Huyu ndiye mmiliki wa nguo zenye nembo ya Zara duniani kote. Utajiri wake kwa sasa unafikia shilingi trilioni 180. Mwingine ni Bwana Carlos Slim. Huyu alizaliwa mwaka 1940 kule Mexico. Alipenda biashara toka mdogo sana na alipenda kutunza hesabu sahihi za biashara yake. Akiwa na miaka 11 alinunua hisa za kampuni mojawapo nchini kwao. Akiwa na miaka 17 alikuwa akipata wastani wa shilingi 20,000 kila wiki na kufanya kazi, na alijenga tabia ya kutunza fedha bila kuzitumia ili ziwe nyingi. Alienda chuoni kusomea uhandisi. Baadaye alianza kampuni ndogo ndogo za vinywaji baridi, udalali, nyumba na kuchapisha vitu mbalimbali na kufungua viwanda vya aina hiyo kama ambavyo vimefanya atunze fedha nyingi. Kwa sasa utajiri wake unafikia shilingi trilioni 150. Mwingine ni Bwana Aliko Dangote. Alizaliwa nchini Nigeria mwaka 1957. Alianza biashara akiwa shule kwa kuuza mishumaa na kutunza fedha za faida. Baada ya kumaliza chuo alianza biashara ya simenti na kuanzisha kampuni huku akiendelea kutunza fedha ya faida. Baadaye alianza biashara ya simenti, chumvi, unga, ngano, kokoa na sukari na kuendelea kutunza fedha ya faida. Utajiri wake kwa sasa ni zaidi ya shilingi trilioni 16. Mwingine ni Bwana Reginald Mengi. Alizaliwa katika familia maskini sana. Alikulia katika nyumba ya udongo na kuishi na ng'ombe, mbuzi na kuku. Aliishi kwa kula mlo mmoja kwa siku na wakati mwingine hakuweza kupata mlo kabisa, na kuna wakati alitembea kwa miguu kwenda shule. Alifanya kazi kidogo baada ya kumaliza masomo ya uhasibu, lakini aliacha na kufanya biashara ya kuuza kalamu, nguo na baadaye kuanzisha kampuni yake mwenyewe ikiwemo APP Media.
Kwa sasa utajiri wake unakaribia shilingi trilioni 1.4. Mwingine ni Bwana Saidi Salim Bakhresa. Huyu ni Mtanzania. Alianza biashara akiwa na umri wa 14 na kuuza urojo huku akitunza fedha na faida. Alifungua mgahawa wa kwanza eneo la Livingstone Kariakoo. Baadaye alifungua biashara ya kuuza mazao ya kilimo toka vijijini. Kwa sasa anamiliki kampuni za vinywaji, chakula, upakiaji bidhaa, feri na usafirishaji. Utajiri wake unakaribia kuwa shilingi trilioni 1.5. Ni nini matajiri hawa wanaamini? Kufanya kazi kwa bidii na hakuna njia ya mkato kufikia mafanikio. Bahati ni muhimu sana katika mafanikio, lakini huwa unaweza kuitafuta kwa kujifunza kwa wengine, kuwa makini, kujenga tabia ya kuwa mbunifu na kutunza fedha kwa ajili ya wakati wa bahati ambapo unaweza kupata fursa fulani inayohitaji fedha. Matajiri wote walijenga tabia ya kutunza fedha kidogo kidogo toka wakiwa wadogo na wako makini katika matumizi ya fedha zao. Pia walipata utajiri sana kutoka zero hadi mabilioni kwa kuwa na malengo ya kufanya kile yanawezekana kuyafikia. Walikuwa ni watu wa kuridhika, walikuwa si watu wa kuridhika kwa mafanikio ya kwanza, bali walifanya bidii zaidi na kufikia vilele vya mafanikio. Matajiri hawa hawaamini katika umaskini na kuona kuwa kila mtu ana jukumu la kupambana na umaskini. Kikubwa cha kujifunza ni tabia ya udhubutu na kuondoa mshipa wa aibu ili kuweza kufikia malengo yao. Mwanadamu yoyote hapaswi kujiamini sana ili kuweza kuleta mabadiliko ya nchi au mtu binafsi. Anapaswa kujiamini sana ili kuleta mabadiliko yake binafsi na ya nchi. Watu hao wanaamini kurejesha sehemu ya utajiri wao kusaidia jamii. Ni watu wenye kuaminika kwa maana ya kwamba wanaishi wanayosema. Kwa upande mwingine, matajiri wote ni wavumilivu sana, wakitambua kwamba mafanikio ni safari inayoendelea na sio mwisho. Pia wengi wao ni watu waliokuwa wakithubutu katika kila jaribu bila kujali familia zao, majirani au marafiki au ndugu wanasema nini. Katika hayo yote ni muhimu kutambua kuwa matajiri hao wote waliotajwa hakuna kanuni inayohusiana na elimu, dini, uzoefu au familia mtu aliyotoka. Kinacholeta mafanikio na baadaye utajiri ni mtizamo kuhusu maisha kati ya mtu mmoja na mwingine. Kuna watu wanaona kama kuwa mchana na wa leo ni sawa na mchana wa jana, wakati wengine wanaona tofauti kabisa. Kitu cha msingi ni kujenga misingi ya kutunza 10% hadi 20% ya chochote unachokipata kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kufanyia biashara, sio kujenga nyumba au kununua gari kwa ajili ya maonyesho. Hivyo kutunza fedha kwa ajili ya kununua gari au nyumba peke yake sio sahihi. Aidha, jifunze kutofanya biashara yote ile bila kupata taarifa zote kuhusiana na biashara hiyo. Pia lazima uwe na mjanja kuchukua fursa. Kitu cha mwisho ni usikate tamaa kwa maneno na kwa matendo, ndipo utakaweza kufikia siri za mafanikio ambao wenzetu hawa waliweza kufikia. Ndugu msikilizaji, ni kipindi cha Siri za Mafanikio katika Maisha na Pastor Sako Mayrick, na leo tulikuwa tunaangalia sura ya 5 inaelezea kuhusu mifano ya watu waliofanikiwa katika biashara. Ukitambua unaweza kugundua kwamba siri zote zimejikita katika kufanya kazi kwa bidii, kutunza fedha, kutokuwa na aibu, kujaribu kila linalowezekana chini ya jua na kutambua wazi kwamba mafanikio ni sehemu ya uhai wa wanadamu. Hakuna kitu kinaitwa umaskini, watu wote wanapaswa kuwa matajiri na kufanikiwa sana kuweza kuishi maisha bora zaidi. Ninakupenda na nakuona ukiendelea kufanikiwa utakapoendelea kusikiza kipindi hiki. Ninakutakia muda mwema na nitaomba tukutane tena katika kipindi kinachofuata cha muda na mafanikio, ambapo tutaangalia sura ya 6 ya kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika kinachoitwa Siri za Mafanikio katika Maisha. Mungu anakupenda, ninakupenda na ninakutakia shughuli njema, na ninakuona ukifanikiwa unapoendelea kutumia kanuni hizi. Ninakuona ukiinuka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu ambaye umekuwa hodari na kuweza kuishi maisha ambayo yanakuwa mafanikio chini ya jua. Mungu akubariki sana, tukutane kipindi kijacho katika jina la Yesu.